Wetu na Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, uliyewaita manabii na mitume na watumishi wote wa kanisa lako, wewe ndiye uliyemuita kwa zamu hii Mchungaji Ndolimana Nduhije pamoja na mkewe, ambapo e Bwana leo hii mchungaji amewekwa kitini na Baba Askofu kwa ajili ya kuweza kuchunga parishi hii ya Kitagata. Peke yake hawezi, lakini tunaomba uwezo wa Roho wako Mtakatifu ukapate kumwatamia. Roho wako Mtakatifu akamuongoze yeye pamoja na mkewe. Lakini e Bwana, Roho wako Mtakatifu akaweke umoja na ushirikiano katikati yake na baraza la wazee wa kanisa, ili e Bwana wanapoketi wakaweze kujadili maneno yanayoweza kuleta hatua katika kanisa lako. Tunaomba uwepo wako usiwaache peke yao. Tunamwombea yeye pamoja na parishi hii, ili Bwana umsaidie neema ya kutoka na kuingia katikati ya watu hawa, kama vile Sulemani alivyoweza kuomba hekima na busara ajue namna ya kuongoza taifa la Israeli. Ndivyo tunavyomwombea Mchungaji Ndolimana, ukampe hekima na maarifa akapate kujua kuingia na kutoka katika habari za kutawala na kuongoza na kuchunga na kulisha watu hawa. Mjaze neema yako ya mbinguni Bwana. E Baba, akapate kibali mbele zako, anga hili na mbingu hii na ardhi hii vikaweze vikamkubali, na vipawa vyote ulivyoviweka ndani yake ukaviruhusu vikalijaze kanisa lako, na neema yako ikapate kuonekana. Shughuli zote na kazi zote atakazozitenda, ninakusihi zipate neema kutoka kwako, zikubalike mbele yako na mbele ya watu wote, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante, naomba msimame. Mama mchungaji, kuna maua yapo, naomba ulete mawili. Leo ni siku yenu na mimi nitakuwa refari wenu. Nitahesabu mpaka mara tatu, alafu mtavalishana. 1, 2, 3. Haya, naomba mje hapa. Mkojo, unasahauje bwana we? Haya, mje hapa. Mama njoo simame hapa, mchungaji simame hapa. Naomba waumini wote wa Kitagata msimame. Wakristo wote wa parishi msimame. Ndugu zangu waumini wa Kitagata, sasa kwa heshima na furaha kubwa napenda sasa kumleta kwenu mchungaji wenu wa parishi ambaye tumemsimika rasmi, Mchungaji Ndolimana Nduhije na pamoja na mke wake. Naomba niwaulize, je, ndugu zangu, mnampokea Mchungaji Ndolimana na mke wake? Nawauliza tena mara ya pili, waumini wa Kitagata, mnampokea Mchungaji Ndolimana na mnaahidi kumwombea? Ndugu zangu wa Kitagata, kwa mara ya tatu, timiliza nafsi tatu za Mungu. Mnampokea Mchungaji Ndolimana na mke wake, mnaahidi kuwaombea, mnaahidi pia kushirikiana nao katika huduma ya Mungu hapa Kitagata. Hongereni sana, hongera sana mama, watu wamewapokeeni kwa furaha kubwa.